As-salatu tanha anil fahshai wal munkari, sifa ya swala inakataza uchafu na yale maovu. Mtu ambaye anayeswali swala ambayo ni sahihi kama alivyoamrisha Allah na kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyesema swallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Lau ataiswali swala aloifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala hii itakwenda kumkataza na uovu na kila aina ya uchafu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inakataza uovu na inakataza uchafu. Sasa wakati ule unacheza kamari, kamari si tunaijua sio? Wakati ule unacheza kamari pale unabeti, maana kama leo nafikiri kuna Champions League sio? Kuna watu tayari wanabeti, ambapo huku kubeti ni kamari. Kama lau unaswali kweli pale wataka kubeti, ile swala yako itakuzuia wewe usicheze hiyo kamari, kwa sababu kamari ni utoe pesa. Tuelewana vizuri Sheikh? Kuna kitu ambacho unakihitaji na kuna wenzako nao wanatoa nini? Wanatoa pesa. Alafu wale wanaopata, jiulize swali, zile pesa za kuwalipa zatoka wapi? Na wale ambao waliokosa zile pesa walizozitoa zimekwenda wapi? Kwa maana hiyo, waliokosa pesa zao zinachukuliwa, wanapewa wale waliopata. Yaani ni ujinga, mnachezewa akili nyinyi wenyewe tu. Sasa kweli kama unaswali Sheikh kama anavyotaka Allah jalla fi ula, ile swala itakuzuia usifanye nini? Usifanye ule uovu. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 45.